Yeah, mambo vipi ladies and gentlemen, karibuni ndani ya Mkenya Marekani. Kama kawaida, yes, this is the platform where we highlight things that happen here in America. Mambo kadha wa kadhaa. Today we are going to be talking about US election. I have my ballot enclosed here. Eh? Mara yangu ya kwanza kuvote for the presidential. I voted a couple of times for the hizi ma primary na local politics, but it's gonna be my first time, so hata sijafungua hii barua. I've not opened this. I'm not gonna show you a lot of details, but yeah, this is how the US ballots come to your address. That's why we always tell you address is very important, very key in America. Now, if there is a time people need to vote, is this year. We only have 5 days, the same time as green card. Green card inaisha 5th, and on the 5th is when we end the American elections. Because American elections si kama zile za Kenya, mnaenda mnapanga mlolongo. American elections so different, by the way, and I'm gonna highlight some few differences zenye ziko zenye nimenotice hapa American when it comes to politics. Number one, there's no certain time, like wanakupea duration of time. Yeah, wanakupea duration of time. You can vote whatever time, na ballot papers mnazipeleka kule kwenye box ziko kwa library, unakimbia hapo at your own free time. So kuna time ati utapatana na mlolongo mrefu, sijui inatoka hapa mpaka Timbuktu, unachoma, unajua majina zinaanza na N, wewe unaanza na wa N wako kule, wa Q wako kule. Ah, hapana. This one you come, there's a certain duration of time. Now let me actually Google that. What is the duration of voting? Let's by the way Google that information. How long is the duration of US elections? Yeah. Yeah, sioni exactly where, but yeah, there is a duration of time, so you can decide to wait until the 5th, siku ya mwisho, kama sisi wa Kenya tunangojaga siku ya mwisho, ama you can decide to go on your free time. Kama mimi nataka nifanye yangu, I fill mine today na nipeleke. So some of the differences, notable differences from our politics is that we don't hear a lot of noise outside. That's very like, it's like, when it's politic season in Kenya, you will definitely know kuna makelele huko, sijui nani yako kwa nyuma ya pickup, wanakuja na maspika wanapiga kelele. Hapa, my friend, utasikia mambo kama hiyo. Maposta zimejaa mpaka unasikia mahali wameandika usiweke, usipandike posta hapa. No, huku the politics season is very quiet, and only the presidential gets a little loud, because now social media is all about the debate. It's all about this presidential candidate saying this and saying that. Another huge difference na American politics and Kenyan politics, and this one you might agree with me, is that after elections there is total silence. No politicking. It's time for work. It's time for work until 5 years ziishe. But yetu ukishaingia kwa power, rrr, kelele imeanza tena. Hii, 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 hii. And still on the same point, you will never get to hear the deputy president of America. And actually mimi Kamala, anaitwa Kamala. Kamala, we never got to hear about her until the time Biden alitoa limelight kwake akasema, "This is now the person you should vote for." Ndio tukaanza kujua, hey, watu wakaanza kugoogle Kamala, si Mwafrika, si Mkenya, si what. That's the time she really popped into now the limelight. She used to be silent. Hata today if I ask people who was the vice president of President Bush ama President Barack Obama, not a lot of people will answer that question, by the way. It looks like very It looks like very, I mean, out there, but it's not really out there. People might not know that information. Who was the deputy president of Trump? Wakati alikuwa president, not a lot of people will answer that question. Ah, tembea tu kwa streets hapa uulize nani alikuwa vice president wa president fulani a few years ago. Nobody will answer you. Few people will. Those who follow the real American politics. So what I found out is vice president, you will never get to know them a lot because it's the president leading. But in our countries, vice president ni kama president, anapiga kelele, anapayuka huku, and not right now. Siongei mambo ya kuguza mlima, naongea hata kitambo. Vice president huku wanakuwa wametulia, you'll only hear them in meetings pale, hawako kwa limelight like hivyo ati outrageous like, no, no, no. Wako tu chini ya maji, chini ya waba tu wana, na hakuna politics, is about the governance, policies hapa nini pale, na utasikia again another difference ni hautaja kusikia ati sijui president anaenda kufungua maji ya stima, anaenda kufungua barabara, sijui nitatengeneza hii barabara hii na hii. No, their policies are very different. Anyway, enough of that. Let's open the ballot and see what's inside. So, as I've told you, it's my first time to vote for presidential elections here in America. I became a citizen in 2022. I came in America in 2017. So, iko na protection. Ukishamaliza kunini, unaweka hapa kishin, unaweka hapo namna hiyo namna ile. So let's see, iko na instructions. Kuna some of the instructions hapa nyuma, and then unaonanga kila mtu akisha vote there is this sticker unawekelea hapa pap. So you will follow me, we go do this voting. So iko na voting is easy. Vote, follow the ballot instruction, mark your choice, sign. You must sign your return envelope. Send, and then number 3, send. Your ballot must be postmarked by election day or dropped off by 8 p.m. So kama sasa on the 5th by 8 p.m. zinafaa zikuwe zimeanguka, umeshaanguka nayo. So let's see on this ballot nani yako na nani yako. So kuna different inaanza na mambo tofauti tofauti. Kuna state partisan offices, kuna 25th Legislative District State Representative, kuna Pierce County Partisan Office, kuna Pierce County Non-Partisan Office, Sheriff. Aya, tunachaguanga mpaka sheriff, Judicial Non-Partisan Office, then there is State Supreme Court position number 8, tuko na Court of Appeal, Pierce County. Wow, there's a lot by the way. Wow. Alafu sasa tukikuja hapa nyuma ndio sasa kuna sasa huku farasi si wawili by the way. Kwanza presidential peke yake and vice president kuna Kamala D Harris and Tim Walz, kuna Donald Trump, kuna Robert F Kennedy. Aya, huyu ni alikuwa mtoto wa yule president alikuwa hapa kitambo, Jill Stein. Yani kumbe kuna 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Haya, I never knew that we have 10 presidential candidates in America. We only knew two. Kwa hivyo there are choices. If you don't want the two, there are others. What? Ala? Hey, hey, hey. I see that. And then kuna US senator. So US senator ni mwenye anasimamia hii Washington State for example, kuna wawili. And then kuna Congress, the US representative 10th congressional. Ay, huyu alikuwa hapa kuanzia kitambo. Wow. Alafu ma senators hawaandiki chama yao exactly. Wanasema prefers, kama sa prefers Democratic Parties or prefers Republican Party. Yeah? Ujanja chini ya maji. Wow, this is amazing. Mpaka state auditor. So I think what we lack in Africa is the system, because we elect the president, then we give president hata kazi ya chief, like kupeana inaitwa nini? What do we call them? Title deed.
Sasa inaweza kuwaje kazi ya president ni kupeana title deed? Kusema ukweli, kazi ya president wa America is to one of the works, na utaulizwa ukienda kupata citizenship ya America, one of the jobs za president wa America is not giving out title deeds, is to veto bills, to pass bills, to pass bills. Okay, so hizi kazi za sijui kupeana title deed, hiyo ni when you streamline the system, you are supposed to go to a certain office. Ukisha apply or whatever you do, a land search na nini, unaenda unachukua nini yako pale. But because sometimes our system does not work, unapata president anaanza kufanya kama hiyo kazi na haifanyi kwa sababu ni ya kufanya, no, anafanya kwa sababu ni campaign season, ndio mfurahie, hey, ametuletea title deed. My friend, you should not be happy about such things. That is your right. Unafurahia nini sasa? Eh? So anyways, yeah, this is just me speaking, okay? Yeah, it's not about politics, but I'm just saying about the difference because we live in America, we've lived in Kenya. Kenya is our home. East or West, home is always the best. So yeah, that's basically it. So ni kama hizi paper ni kama ile exam ya KCS, KCPE yenye ulikuwa na mark A, D, because I'm telling you as a matter of fact, some of these people, you don't know them unless you Google them. I'm sure they have like websites, online presence, so you are able to go there and see, huyu anafanyanga nini, huyu anafanyanga nini, huyu anafanyanga nini. Otherwise, there is no campaigns here. Campaigns that are done here are very quiet unless you follow these people to on their websites, uone nini wamefanya, you see their policies. That's how you'll get to know. But anyways, we will do the voting now. Huh? Are you ready for me to vote? Hamtaona. Eh? Haya, wacha tuende hapa. Ya kwanza already najua ni gani. Okay. So tunaenda kwa US Senator. Wow. Okay. By the way, umeonyeshwa how to do your printing, yani kumark. Unajua vile tuko na mark exactly kama zile pepa za KCPE. Ni ka box ka oval hivi, alafu una fill hiyo nini, hiyo dot na marks. Yeah. Let me see if they show how you draw those lines. But definitely I can't show you my vote. It's my secret. Sioni hata pali imechorwa how to do it. They should at least show. Let me see if there is, oh, mpaka kuna envelope. This is the envelope we'll put, then sign plus date. Imeandikwa jina yangu. Lazima kuwe na witness. Lazima kuwe na witness. So of course I'll print my name and signature and phone number tomorrow. Wow, this is so detailed. This is the envelope that you put your vote to take it to the ballot. Now, the ballot are found. We'll have to drive a little bit, but I'm going to take you tomorrow so you can see where we'll go to vote. It's like 5 minutes from my house. Nataka nione pali wameonyesha how to mark this nini so that you can see. But anyway, so initiative to the people. Where? Sawa. So let me fill this thing and then we'll go ahead. So after that ni tutaenda out kesho. Saizi ni saa ngapi? Saizi ni saa, aya, saizi actually ni 12 a.m. Mi nalalanga late. Hata saizi bado sina usingizi. Nalalanga late sana. So I'm gonna fill this thing out. So if you're new here, consider subscribing. Mkenya Marekani. And by the way, as we speak, we have a sponsor of this video who is Lemfi. Okay, if you use my code Mkenya Marekani, you will get a $30. Okay, when you send $100, you get $30 for free. So use my code Lemfi. I think I'm gonna put a code here. I mean, A QR code so that you can scan and you'll be able to get a gift, because so far you've watched this video halfway, so I'm gonna give you something. And then if you've not subscribed to our channel, hii box moja hapa inafaa ikuwe na ile 100,000 button. So hii box, where is it? This box. Kuna, those are some of my awards, those are some of my awards, but hapa na kuna moja naenda kuchukua 30th. I won an award ya African Achievement Awards, so I'm gonna pick it. It's gonna go to one of these boxes here. But silver button hapa, tafadhali tuilete hiyo silver button, okay? So let me be patient a little bit, because hii ni kama mtihani, iko na mambo mengi bwana, vitu ziko nyingi hapa za kujaza. So I'm gonna take a break, a little break. I fill these things out, kang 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 kang, and then tutakuja baadaye, au ni aje? Yeah. Sa kesho, journey ya kesho itakuwa ni kuwa nini, kuwapeleka pale tunaenda kuvote. Yeah, na ndaonyesha pia nimeseal hii kitu. So yep, come with me, let's do this. By the way, this video for American voting, we are just doing it for educational purpose. I'm not a professional, I'm not a lawyer. I'm just doing for educational purposes, especially for our culture, Kenyan people and African people, so that they understand. So yeah, it's only for educational purposes and cultural experience. I'm not a professional. So tumemaliza maze, inafanana kama paper 1 na paper 2, guy. Ushaifanya chemistry and then unaona ule chopi ameshaendea paper, ameshaenda karatasi ingine ya kujaza, eh? Ama ni composition unaandika wewe, hata hujamaliza third paragraph, ameendea hii karatasi ingine anajaza. Eee! I feel like in America people need to be learned to understand the voting system, because like the first section, there are some laws that you have to read. They want to enact those laws, so it's either a yes or no. So you have to read to understand. It's not very simple English. Yeah, it's like the lawyer writing English, you know. See, English ya ABCD, it's kind of, I found it ni kama nimetoka class paper 1 na paper 2 chemistry. But ladies and gentlemen, we are done. So we have a sleeve here. This is what you put your envelope. You put your envelope over there. Okay, and then now you put to the main envelope. You now put to this main envelope, and then this is just a security. See which side for instruction. Yep. By the way, in America you have to read everything. Usijipeleke kierere. Oh yeah, this is optional security sleeve. And then there is a QR code to see how you fit it inside there. Then I think we are all good. So I'll just write my name, phone number, signature and witness. Then we are done. Then we so kesho tuipeleke kwenye nini, kwenye makao maalum ya kuvote. It comes here, this one goes now to trash. And then this is the simple instructions. Yep. So ladies and gentlemen, twende sasa tulale, tukiamka tuipeleke sasa kule kwenye nini, IEBC. No, si IEBC. Hapa tunaipeleka kituo cha polisi, kituo polling station. Unajua polling station za Kenya zitakuwa ni zile high school mzee, hata unaona president ananyemelea kuingia kwa kashule fulani, unashindwa hata angetengeneza hiyo shule. Anyway, sitaki kuingia politics. Mimi nakasirikanga nikiingia mambo ya politics. Anyway, kesho I'm gonna show you where I'll be taking this to the ballot box, the ballot box. So keep it locked ndani ya Mkenya Marekani. And also, if you have a story, by the way, you want to tupatie ma story. Let's see, let's give our own stories bwana. Eh?
Niiteni tupige mastori kama uko na story encouraging, kuna issue unataka kufunza watu, issue za depression, issue za health, issue za job opportunities. Let us engage, let us engage. Only sober stories. Usiniletee ati sijui nani alipiga nani, hapana. This is only a positive channel. So give us those nice stories. We educate our people. Mi nataka watu wakiangalia hii station wanatoka wamekuwa challenged, their mind is disrupted because of they think about fresh ideas na vitu kama hizo. That's all about Mkenya Marekani. So it's our platform. Let us bring those nice stories so to educate, empower our people. Yeah. So kama uko na story, business, yeah. Mimi nataka Mkenya Marekani ijulikane ni platform ya kusaidia watu na information na vitu kama hizo. Si ati unauliza one of our good friends hapa, "How did you get your business?" Anakwambia, "Ni Ngai, ni Jesu." Sasa unashindwa, kwani mimi naombanga nini? Nikikuuliza hii biashara ulianzaje? You tell me how you got the capital, how you invested, how ndio watu wetu wapate new fresh ideas. Yeah? So, because me, I like the American people, they are very honest. Unamuuliza hata credit score yako ni ngapi, anakuambia it's 220. I'm working on it. Na kama ni 780 anakuambia, kama ni 800 anakuambia. They don't beat around the bush. I was talking to Mr. T, you see in one of the interviews hapa. He recommends that American people are honest. Hawataki liars. Na ndio unaona watu wananyimangwa visa kwa sababu kauongo kadogo tu hivi uko out. Asha kunotice. Asha kunotice is like chaff. Eh? Chaff from the wheat. So these people like ukweli. Na ukileta uongo kidogo hivi ijulikane, unakuwa mtu mwingine ovyo sana kwa watu. So wanapenda mambo ya ukweli. Yeah. So tupatane kesho. Eh? Tupatane kesho, alafu tupeleke hii kitu. It's gonna be like a 5 minutes drive. Nionyeshe tu pale na nini, alafu nipigwe picha hapo, nionyeshe nimevote. Ama vipi? Keep it locked ndani ya Mkenya Marekani. Yeah, usichoke, usicheze, lazima tumalize video, eh? Safi. Yeah, nimepata hiyo place ya how to vote. Use an ink pen to fill the oval to the left of your choice. Okay? Yeah, una scrap hiyo nini, hiyo oval mpaka ikanini ikashike. So, wacha tuanze kuvote. Sasa tutakuja after a short break, after nimemaliza kuvote, eh. Ni paper 1 na paper 2 chemistry. Paper 1 and paper 2 chemistry. So wacha ni vote quick fast, quick fast, quick fast, alafu tuende. Na by the way, si lazima, let me see kama ni lazima uvote kila mtu. Because hizi vitu ni mingi bwana, na hata watu wengine siwajui bwana. Mi nataka tu presidential, sitaki mambo mengi. Pa presidential ndo mi nataka, pengine mi sitaki bana. Hizi vitu, mambo ya US, shida ya US ni lazima usome kila time bana. Eh? Kuna kusoma mob. Kama sasa hapa naona ni kama paper 1. Read each candidate for the president and vice president in the official nominee of political party for other partisan offices. Each candidate may state a political party that he or she prefers. A candidate preference does not imply that the candidate is nominated or endorsed by the party. Eh? Iko na mambo mingi sana ya kusoma bwana. Eh? Wow. So I think lazima usome hao watu wote ndio uelewe utavote wapi. Yeah.
Yeah, sasa mambo vipi, ladies and gentlemen? Now, wacha tuende to vote. Tuweke kitu kwenye kura. So tunaenda kuweka kura kwenye poster. Yeah. Tuone hali inakuwa namna gani. Sasa tunaenda moja kwa moja. Come with me, let's go, let's do this. We, kuna upepo mkali. Upepo mkali. Woo!
Come with me as you also watch what's happening on the roads huku America. Tunapeleka kura na lazima tuchunge kura, kura zisiibiwe. Eh? Baba bwana, kuchunga kura bwana. Yeah, so tumeingia kwenye library, tunaenda kwenye ballot, tunaenda pale kuwekeza. Actually nitapark gari ndio ni nini niweze kuweka namna hiyo vizuri. So let me park the car. Okay. Haya, tuende tukapige kura bwana, na tuchunge haki yetu, kura zisiende. Acha nipige picha hapa ninapopiga kura. So tumemaliza kupiga kura namna hiyo namna ile, so we done. Shughuli imeisha, shughuli imeisha. Sawa, keep it locked ndani ya Mkenya Marekani. Cheers, tuonane tena.